Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Utajiri wa Mateso. Nikukumbushe tu kama ni mara ya kwanza kukutana na YouTube channel hii na bado hujasubscribe, basi fanya hivi, subscribe alafu bonyeza alama ya kengele, utanishukuru baadaye. Kwa maana hii itakufanya kwanza uwe mwanafamilia, lakini pili kupata taarifa kila simulizi zinapotoka. Msimuliaji wako naitwa Careen Steve ambaye anapatikana kwa simu namba 0621316026. Tena tukapate majibu ya maswali ambayo tulibaki nayo kwenye sehemu ya kwanza. Enjoy. Nilipogeuka Hamadi, sikuamini macho yangu. Niliona mtu mweupe akiwa amenikazia macho. Ma! Nilijikuta napiga kelele. Nilikwambia Shaibu, unachofanya sio kizuri. Umepata faida ipi? Ah, hamna. Niliongea huku natetemeka. Nilihisi jasho likinitiririka. Kwa maana hiyo, siwezi kukuacha hai. Kiburi chako ghafla kitanyooka. Alinyoosha mkono juu, kikatokea kisu mkononi mwake. Nisamehe, sitorudia tena na hapa nimekoma. Niliongea huku narudi nyuma. Siwezi kukupa nafasi nyingine tena. Muda uliouchezea hauwezi kurudi nyuma, alisema yule mtu. Akapeleka mkono kwenye kisu alafu akaushusha, akaanza kupeleka mkono wangu, yaani ule mkono wenye kisu kwenye tumbo langu. Mama! Nilipiga kelele baada ya kushuhudia damu zikinitoka kwa wingi. Nilijiona mahala napoelekea palikuwa pabaya sana, ambapo kwa dhambi nilizofanya hakukuwa na namna kuwepo. Moto Mwenyezi Mungu. Hii ni kitu kama sikosei, ni dhambi kubwa kumwamini mganga kuliko Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi. Nilikataa tamaa. Hii ni baada ya kuona akinikata utumbo na kuanza kula taratibu. Nilijikuta napoteza fahamu. Simu ilikuwa inaita kwa fujo, nilishtuka. Nilishtuka kutoka usingizini. Nilikuwa nimelowa jasho ambalo sikujua limetokea wapi. Nilijiangalia tumboni kwangu kwa hofu, sikuona chochote. Ah, ah. Nilipiga miayo, ilikuwa ndoto. Mawazo yakanitoka baada ya kugundua kwamba simu ilikuwa inaita. Atakuwa nani? Sijui nipokee au niache. Nikaendelea kujishauri, nikapeleka mkono huku natetemeka. Nilishusha pumzi, alikuwa Juma. Nikapeleka kidole kwenye kitufe cha kuunganisha mawasiliano. Shaibu, vipi, una matatizo gani? Aliniuliza Juma. Kwa nini? Juma nilimuuliza. Uwe mzima, unajua saa ngapi? Mpaka saa hii saa 4 hujaja kwa ajili ya kufungua biashara. Una shida gani? Au mwenzetu kuna sehemu unafanya kazi, tuambiane haswa. Ah, saa 4? Wewe unaongea nini? Nilikata simu kwa kiwewe. Hii ni kwa maneno niliyoyaona ya kebehi na kuniona mvivu. Mimi nahisi ni changamoto ili nisifanikishe jambo langu la utajiri. Nilicheka sana na leo kama kawaida niliongea, ni ungenikuta peke yangu ungejua kwamba ni mwehu. Niliamka kitandani nikachukua sabuni na mswaki kwenye ndoo nikapeleka nje. Afadhali baba nimekuona. Alikuwa mama mwenye nyumba. Ile hela vipi? Aliongea kama mwenye hasira kidogo. Ile hela Nilifikiria kidogo nikaingia ndani nikarudi na 20,000 nikamkabidhi, nyingine nitamalizia. Alionekana kidogo kutabasamu.
Sikumpa muda wa maongezi, nikaenda kuoga haraka na kuwahi Ilala Boma kwa ajili ya kuuza nguo. Nilifika majira ya saa 6 kamili, nikaanza kupanga nguo. Baada ya kufungua, wateja walimiminika kama mvua. Mpaka inafika jioni nilikuwa na 70,000. Hadi nikashangaa, nikaishia kucheka tu na kuona jana yale ni mauzauza tu ambayo yananirudisha maisha nyuma. Shaibu, nilishtuka baada ya kuhisi nimeitwa. Nilipogeuza shingo nilikutana uso kwa uso na Juma. Vipi, mbona unaongea peke yako Shaibu? Aliniuliza Juma. Rafiki yangu, sikuelewi toka jana. Umeanza kuwa mvivu ajabu. Kama unataka kujiingiza kwenye nguvu za giza, naomba uache. Na wakati pale wateja wanakuja kwa wingi, nilikuona kama hirizi unabinyabinya. Ni kweli nilivyotoka kwa mganga nilipatiwa hicho kitu, lakini haikutakiwa mtu yote aone. Sasa kama aliona, maana yake muda sio mrefu atafanikiwa kujua niliongea moyoni mwangu. Juma, naomba usinifuatilie maisha yangu. Kama huwezi kuuza mitumba mpaka kuchunguzane kisa nimekupiga bao, basi pole. Niliongea kwa hasira, nikanyanyuka kwa hasira, nikafungua nguo tayari kwa kuondoka. Shaibu, kama nimekukosea samahani, aliongea Juma. Sikumjali, niliondoka bila kusema chochote. Nilipanda gari nikashuka Magomeni, nikanunua chips pale kwa Bonge na kuanza kumfuata yule chizi. Sikujali chochote, nilimpa na kufanya yangu, hakuna chochote kilichotokea. Basi ndo kawa mchezo wangu. Lakini siku moja kabla ya siku ya saba nilipigiwa simu na namba ngeni. Ilikuwa asubuhi saa 2 nikiwa najiandaa kwenda Ilala Boma. Nilipigiwa simu na kusikiliza haya machache. Hello? Ilisikika sauti ya kike. Sema. Nilijibu kidharau fulani hivi baada ya kuhisi namba ya siku ile ilikuwa inanitishia. Lile onyo nilikupa hukulielewa eh? Mpaka nikakufuata na kwako, lakini bado mwanadamu wewe huelewi. Kwa hiyo nilimuuliza kama sijaelewa, ulitakaje mpumbavu wewe? Nilijikuta namtukana. Ah, sawa. Niliahidi kukuaibisha kabla ya siku 7. Sasa leo ndo utaamini yote hayo. Simu ilikata. Ghafla nje nilisikia vishindo vya watu wakija kwenye chumba changu. Ndiyo, anakaa humu. Eh, anatembea na ule chizi. Sio binadamu hata kidogo. Kisa chizi ndo amfanyie vile. Nilisikia minong'ono ikija chumbani kwangu, nilihisi kuchanganyikiwa. Ilisikika hodi ikibisha, nikabaki najishauri, nikafungue au la. Jibu likaja, fungua, liwalo na liwe tu. Wewe mwanaume utajua utakavyojitetea bwana, mbona uliniambia hivyo? Habari zenu jamani. Nilisalimia kinafiki huku nikiwa naonyesha hali ya kujiamini kwa 100%. Hivi we kaka aliyekukosea aibu, yaani labda niseme tu we kaka ulikosa aibu, yaani wadada wote wanaojiuza hukuwaona mpaka uhangaike na ule chizi? Aliongea huku amekunja sura. Walikuwa watu kama watano sambamba na mtendaji kata ya Magomeni. Mkaka mzuri hivi unatembea na chizi, kwani mwenzetu vipi? Au unatumia nguvu za giza? Maana mambo ya waganga haya. Waliongea huku wamenikazia macho, yaani walitegemea labda ningeshtuka. Hivi mama, si una mumeo? Lakini kitendo cha kukwambia sikutaki ndio unijazie watu? Kwa akili zako nadhani, yani sijui unadhani nini? Basi kama ni hivyo, nawe tembea na chizi, si ningekuwa tajiri sasa hivi? Hata kama nimekukataa hupaswi kuninyanyasa kihivyo. Eti kati yenu hapo kuna mtu ashanishuhudia kweli nipo na uchizi au tunafanya mnachokisema? Huyu mama yaani hivi kwa nini lakini? Niliongea kwa hasira huku machozi yakinidondoka. Kwani vipi jamani? Eti mama Salome? Alitokea mama mwenye nyumba na alikuwa akiniuliza kulikoni.
Eti Kidawa, mtendaji vipi? Kafanya nini? Kijana wangu imekuwaje? Aliuliza kwa taharuki. Walibaki kimya, nikaendelea. Sikia sasa, kama mmeshindwa vya kufanya mpaka mnasingizia natembea sijui na chizi, sijapenda. Sijapenda hicho kitendo. Walahi tena. Nilikuta nikimtaja Mungu bila sababu za msingi. Nyie, kwani kilicholeta ni nini? Aliongea mama mwenye nyumba. Mtendaji, kwani vipi? Sijaelewa, kwani kama katembea naye shida iko wapi? Nyie yule chizi ndugu yenu? Hapana. Walijikuta wakiogopa, lakini mimi nilimuona mtu kama huyu aliongea kwa kubabaika, alileta ile kesi. Bi Husna, samani, samani kwanza, aliongea mtendaji. Iki kilichotokea mimi nilichukuliwa kama ukatili wa kijinsia, ndio maana nikaja na hawa. Nilitaka nijue kijana ana shida gani au ana upungufu wa akili. Mtusamehe sana. Mama mwenye nyumba alifyonza kwa kuona ni upuzi, akaingia zake ndani. Niliwaangalia kwa sekunde 10, nikageuza shingo nikarudi ndani. Jasho lilikuwa linanitiririka. Niliyema ningeumbuka leo, lakini ipo siku Mungu atamwaibisha. Embu acheni kelele bwana, alisikika mtendaji huku wakiondoka kwa aibu. Hapa ngoja nibadilishe nguo niende kwa yule mganga, maana aliniambia baada ya siku 7 nirudi kwake. Sikuchelewa, nilijiandaa vya kutosha na nilichukua begi langu kubwa la kusafiri. Nilitoa nguo zote na kuzitupa kitandani. Dhumuni nibebe hizo pesa ambazo alinitabiria ningezipata kwa siku hiyo. Ghafla simu ikaanza kuita, kuangalia ni Juma. Nikapokea na kumwacha aongee. Alo, Bwana Shaibu, nisamehe kwa mambo yaliyotokea. Shetani tu alinipitia kukushtumu kwamba unatumia uchawi. Nisamehe, njoo kazini, nimekuzoea. Alimalizia mwenyewe hivyo kwa kujimaliza. Usijali Bwana Juma, mimi niko vizuri hapo. Hicho yani kijiwe au na huo msingi, chukua vyote, nimekupa. Unasema kweli Shaibu? Juma aliniuliza kwa wasiwasi. Ndiyo Juma, nilimjibu hivyo, na msingi nitakuja nikuongezee siku si nyingi. Wewe ni rafiki yangu bwana. Niliongea kwa ukarimu nikakata simu, maana muda ulikuwa unazidi kwenda. Ghafla simu ikaita tena. Nilitabasamu nikapokea bila kuangalia mpigaji, nikaweka sikioni. Juma, nitakupa msingi, wewe amini. Subiri jioni. Hivyo mwanadamu una akili timamu kweli? Nilishtuka na kuangalia vizuri namba. Hakuwa Juma kama nilivyotegemea, ilikuwa ni ile ile namba ngine ambayo iliendelea kunipa onyo. Ilikuwa nafanya hivyo kila nikifanya kitu ambacho kiko tofauti na jamii kwa ujumla. I say, bado unaendeleaje kufanya ujinga na kuvumilia sana, ila ukija kuyakanyaga haitokwepeka wala hakuna ambaye atakuonya tena. Aliongea kwa ukali. Hivyo nikuulize swali, nakula kwako, navaa vitu vyako, mbona nifuatilia sana? Uwezo wa kuniaibisha hata siku moja huna. Niliongea kwa kumkaripia. Sawa, kuna masaa 24, yani siku moja, yani wiki, mwezi na mwaka mmoja. Utaona kitakachokupata na hutoamini hadi unaingia kaburini. Chefu mavi kweli wewe. Tangu nianze kufanya mapenzi na ule chizi, nimejikuta najiamini na sio mwoga wa lolote. Unataka nini kwani? Yaani umeshukiwa na malaika? Umekuwa unanifatafata sana. Kwani vipi? Nikamkatia na simu. Nilivaa haraka haraka na kuanza safari ya kuelekea kwa mganga maeneo ya Buguruni Bungoni. Nilipokelewa na wateja kadhaa wakiwa kwenye benchi wakingoja huduma. Nilishusha pumzi na kusonya na kujifuta jasho lililokuwa linanitiririka. Nikakaa kwenye benchi kungoja huduma ya Bi Ashura. Baada ya dakika kadhaa zamu yangu ilifika. Niliingia ndani kwa Bi Ashura kwa ajili ya kupata huduma yake. Karibu kijana, nadhani zoezi halikuwa gumu wala hukukutana na changamoto zozote. Je, ni kweli? Aliniuliza Bi Ashura. Hapana, Ilikuwa rahisi, hakuna chochote ambacho kilichonitokea. Nilisahau kuhusu ile namba na sijui kwa nini sikumwambia mganga. Sasa basi shika hii, alisema Bi Ashura. Ilikuwa pesa ya zamani na sijui ya nchi gani ilikuwa. Nikapokea huku nimetoa macho. Ni pesa, nenda duka lolote kubwa, nunua chochote upendacho kwa hii pesa na utarudishwa chenji ambazo ndo zitakazokupa utajiri. Angalizo, pesa usipeleke benki, ukae nazo ndani, baada ya mwezi uje tena. Aliongea Bi Ashura. Nilipokea taarifa ile kwa tabasamu na kuitika. Nikaitia ile pesa mfukoni na kuanza safari ya kuelekea nyumbani, huku nikiwa nawaza ile pesa nikanunue kitu gani, au nianze na gari alafu nyumba. Subiri nifike nyumbani nitajua cha kufanya, nilijisemea. Nilipofika Ilala nilishuka, sikuenda kwa Juma, nilienda moja kwa moja kwenye shule moja hivi, lakini baadaye nikaacha, nikaenda kwenye duka la vyakula, vinywaji na vitu vingine vingi vya nyumbani. Karibu mteja, pita ndani. Nilikaribishwa na sauti ya kupendeza. Asante, nilimjibu. Niliingia mle dukani nikabeba mchele kilo 2, sukari, mafuta, vinywaji. Nikamaliza nikaenda sehemu ya malipo. Wakapiga mahesabu, gharama yake ni 105,000. Nikaingia mkono mfukoni nikatoa ile pesa na kumpa yule dada. Aliniangalia kwa tabasamu. Ghafla sura ikabadilika, akaita polisi. Polisi njoo mara moja. Polisi wa mlangoni mwenye SMG alikuja kumsikiliza yule dada. Alimnong'oneza kitu huku akinitupia jicho. Nikabaki nikitetemeka, sikujua hatima yangu ni kipi kitanikuta. Ghafla polisi akaanza kunifuata taratibu kwa kitabasamu. Vipi? Vipi mheshimiwa, tukusaidie kuleta mtu? Aliongea polisi yule. Usijali bwana, niliwatoa hofu, nitabeba mwenyewe, niliwaambia. Akanipa chenji yangu. Nilimwona akihesabu 10,000 kama 20 hivi, akanipa. Nilibaki na shangaa. Hakuna hela duniani chenji yake inarudi hivi, yaani nitoe hela moja chenji irudi 200,000. Nilitoka pale nikaelekea nyumbani huku nikiwa na furaha baada ya kufanikiwa kwa tukio nililolifanya, huku mganga akinipa masharti mawili: nisinywe pombe na nisivute sigara kwa miaka yote, huku akinisisitiza katika masharti mepesi niliyopewa na muzimu, ndo hayo mepesi. Baada ya miezi 6 nilikuwa na fedha si chini ya milioni 10, ila sikujua nitazifanyia nini pesa zile na isijulikane kama natumia nguvu za giza. Niliendelea kukaa pale pale bila kuhama, maana sikujua nihamie wapi. Lakini ajabu, siku moja nilisikia taarifa kuwa yule chizi ana mimba. Bila shaka nilijua ni yangu. Kukwepa aibu, nilishaanza kufahamika katika jamii kipindi cha nyuma kwamba kulikuwa kuna kesi kuwa nilikuwa natembea naye. Ili kuwa hiyo kesi, nikaanza kupanga plan B. Nilitaka nimpe sumu yani ya kufa ili kuondoa ushahidi. Nilipanga kufanya hivyo ili tu nijiweke sehemu salama kupoteza ile kesi ambayo tayari ilikuwa ni kama tetesi, lakini ilikuwa imevuma kwa wingi. Nikaingia kwenye mchakato wa kuanza kumtafuta. Ajabu ni kwamba kila nilipomtafuta nilikuwa namkosa, yani sikuvuna matunda ya kuweza kumpata. Ilikuwa ni kazi ngumu, ikabidi hadi nitumie njia mbadala ya kutumia vijana, lengo niweze kumpata, niweze kukamilisha lile lengo langu la kumpa sumu. Yote nilikuwa nimepanga kufanya hivi ili kupoteza ushahidi, kwa maana nilikuwa najua kabisa tetesi zilizovuma, alafu akija kujulikana au kuonekana ni mjamzito, moja kwa moja watu watajua kwamba mimi ni mhusika. Nilianza huu mchakato, nilijitahidi sana, nilijitahidi mno, nilipambana kwa kadri nilivyoweza. Niliendelea bila kukata tamaa, kwa maana nilijua kabisa lazima nitafanikiwa. Niliendelea kufanya hivyo taratibu kabisa. Kuna wakati niliingia hadi na hali fulani hivi ya kupanic, yani niliona kabisa kwamba hapa nisipotumia akili vizuri, basi naweza nikajikuta Kabisa, siri yangu inaenda kuharibika. Siku moja niliwaza, kwa maana nilijaribu kutumia vijana na walimkosa, na ili tatizo ndio lilinifanya nishindwe kuhama mtaa huo, nikaenda kuishi hata Masaki. Siku moja nilijikuta nikiongea peke yangu majira ya saa 7 mchana. Navyokumbuka, nilisikia taarifa kuwa yule chizi amejifungua, lakini mtoto amefanana na mimi. Lakini wakati nipo na mawazo, nilisikia mlango ukigongwa. Karibu. Nani mwenzangu? Nilienda kufungua mlango nikakutana na mama mwenye nyumba. Habari mwanangu, alinisalimia kwa uchangamfu. Salama mama, nilimjibu kwa uchangamfu pia. Akaendelea, mwanangu, taarifa ninazozisikia zina ukweli wowote? Aliniuliza. Zipo hizo mama, nilimuuliza huku moyo ukiwa unadunda. Mkeo kajifungua bwana, nasikia umezaa na chizi. Aliongea huku akinisoma usoni, alafu kingine alikuwa kama vile anahitaji kupata uhakika. Lakini mbona siku hizi huendi kazini, kutwa ndani, hela ya kodi na kula unapata wapi? Hapana mama, hayo hayana ukweli, niliongea kwa kubabaika. Kuhusu kulipa kodi, kakaangu ananirushiaga pesa. Aisee, kuwa uyaone. Sasa mwanangu, ulikosa wanawake au shida nini? Hasira zilinipanda. Mama, nimeshakwambia simjui, mbona unanilazimisha mambo kama hayo? Kama umenichoka useme, sio unaniletea ujinga. Alifunga mlango alafu akatoka nje akaniacha na mawazo. Au hii nyumba ni yame, ngoja nimpatie yule chizi nimuue alafu niondoke. Nyumba hii haina hadhi ya kutumiwa na mimi. Yani itaniletea nuksi tu wakati tayari hali yangu haiko vizuri. Wakati nawaza nikajihisi kama usingizi ukianza kuninyemelea. Ghafla nilihisi mlango ukigongwa, nikaenda kufungua nikashangaa mdada amejifunga ushungi, usoni amejifunga nikabu. Akaingia ndani bila kumkaribisha, lakini miguuni alikuwa na kwato. Nilijikuta napiga kelele, mama! Sauti haikutoka. Unachogopa nini? Wewe si mwanaume? Aliongea kwa sauti ya kiume wakati alikuwa ni mwanaume. Nilijikuta naogopa. Akanifuata akanishika shingo, akaanza kunikaba huku kucha ndefu zikijitokeza mkononi mwake. Nikaanza kuwa na maumivu, zile kucha zikaanza kupenya taratibu kwenye shingo yangu. Nilijikuta nikianza kutoka damu. Nilikuacha kwa miezi 6 sababu nimegundua ni mkaidi, hivyo utajua mwenyewe kitakachokukuta, ila utakapotaka kuingia sipo. Huyo mtoto aliyezaliwa na chizi ni wetu, kwa maana tutaendelea kumkinga. Hivyo iwapo utajaribu kumuua, vita hii hautaikwepa na utajua asili yetu sisi ni wa wapi. Alimaliza akanitupa chini kwa kishindo. Ghafla nilikurupuka kutoka usingizini, jasho likinitoka. Nilikuwa chini ya sakafu na nakumbuka mara mwisho nilikuwa kitandani. Kumbuka ile masharti yasiyo mengi, yule chizi inabidi afe. Ukichelewa kumuua itabidi afe yeye na mwanaye. Sawa sawa mganga. Nakumbuka hii kauli nilipewa na yule mganga kumpa asante yake baada ya kunipa utajiri. Niliendelea kuwaza itakuwa ndoto tu bwana. Ghafla mlango uligongwa, nikaanza kurudi nyuma, nikajifinya kujiaminisha. Kweli nilihisi maumivu, nikaenda taratibu kufungua mlango. He, nilishtuka. Yule chizi na mwanaye ambaye anafanana na mimi walikuwa mlangoni huku wakiwa wananishangaa. Ilikuwa ajabu, haikujulikana yuko pale kutafuta nini. Niliangalia huku na kule, sikuona mtu yoyote akikatisha eneo hilo. Nilivaa ujasiri wa ajabu, wala sikuogopa tena ile ndoto niliyoiota. Nilimvuta yule chizi na mtoto wangu nikawaweka kwenye kiti, nikafunga mlango kwa funguo. Kichwani nikawa najishauri, nimuue au nifanyeje? Nikishamuua nitamweka wapi? Wazo likanijia niwaue kwanza, alafu pa kuwaweka nitapata tu. Niliingia kabatini nikachukua kisu changu ninachokatia nyama, nikamsogelea taratibu yule chizi. Yule chizi alibaki kunikodolea macho, mara anichekee, mara aongee kisichoeleweka. Yani basi nilipeleka kwa nguvu mkono wenye kisu na kumkita nacho tumboni. Alibaki ametoa macho tu, damu ziliruka kwa wingi pale kwenye kiti. Palikuwa kama machinjioni. Niliona anachelewa kufa, nikamkandika kisu cha kifua. Alipaparika, mwishoni akafa pale pale.
Mtoto akaanza kulia mfululizo. Haya majanga sasa, nilijisemea. Nilijiona naenda kufumaniwa na jamii nzima, nitaiweka wapi sura yangu? Nilienda kwenye kabati nikatoa gundi nyeusi, nikamfuata taratibu yule mtoto, nikamweka gundi mdomoni. Aliacha kutoa sauti, akabaki analia ndani kwa ndani. Sijui nikaue nacho, nilijisemea moyoni. Chumba chote kilikuwa kinanuka damu. Ama kweli duniani kuna siri nyingi. Na ghafla nilipata wazo, nikatoka nje haraka, nikafunga mlango kwa kufuri, nikaelekea dukani kununua kiroba. Nilitembea hatua 10, nilisahau jambo, kumbe hela sikubeba. Nilirudi nyumbani kwa haraka, nilihisi kupagawa kwa kile nilichokiona. Kwa mbali niliona kufuli yangu imevunjwa na mlango, alafu mlangoni kuna ndala za bluu zikiwa pale. Kwa dakika moja mtu huyu kaingiaje? Na leo ndo napokamatwa. Niliona nguvu zikiniishia. Nikasogea taratibu pale mlangoni, nikafungua mlango huku miguu ikiendelea kunitetemeka kwa uoga. Nikafungua mlango nikatazama ndani. Aha, nilitoa sauti ya mshangao baada ya kumkuta mtu ndani. Nilikutana na mtu ameshika Praise. Alionekana alikuwa mwizi, lakini na yeye alibaki akishangaa mauaji yale. Alitoka nduki, sikuweza kumzuia, nikabaki nimekodoa macho. Nilianza kutetemeka tena, lakini nilijipa moyo, hii ni hali ya kawaida. Lakini yule mwizi lazima ataniletea watu, sijui itakuwaje. Nilijifuta jasho nikakokota kisu pale chini. Nikachukua kisu nikammalizia yule mtoto taratibu bila shida yoyote ile. Nilidhamiria kabisa kufanya mauaji kwa maana sikuwa na namna. Tayari niliona kabisa, yani hilo ndio ilikuwa njia ya mwisho. Sikuwa na namna, ningefanyaje? Nikiwa nafanya hivyo huku akili yangu inawaza, yani nawaza mengi sana. Nawaza tu namna yule mwizi ambavyo ameondoka mbio. Sijui ataenda kufanya nini huko, sijui ataenda kuwaambia watu gani. Lakini kwa kuwa nilikuwa nimedhamiria, potelea mbali. Niliingiwa na ujasiri usio wa kawaida kufanya mauaji kwa mama, lakini hapo hapo kukamilisha mauaji kwa kile kichanga. Nilikuwa nimedhamiria kwa maana sikuwa na namna, sikuwa na njia nyingine ya kukwepa hilo, kwa maana yani nilikuwa kabisa nimedhamiria kufanya hivyo. Nilichukua kisu nikamalizia na ule mtoto taratibu. Nilimchoma kisu cha tumbo, alilia kidogo, akafa pale pale, huku macho yakiwa yametoka nje. Alitisha kwa kweli, lakini ghafla alianza kulia machozi ya damu. Nikampeleka na kumpekecha yani macho vizuri, nikiwa siamini. Nilishusha pumzi, kumbe macho yalinidanganya, hakuwa akilia machozi ya damu. Jasho liliendelea kunichuruzika taratibu. Sasa hawa itabidi nikawatupe makaburini kule, kuna sehemu kubwa sana na kuwafunika, nilisema. Nilitoka nje nikafunga mlango kwa kufuli nyingine. Nikaenda dukani kununua kiroba. Nilitembea kwa dakika 15 nikawa nishafika dukani. Mangi, nakuaje? Nilimsalimia kiuchangamfu. Nilikuwa na shida na viroba viwili vya kilo 100 vile vya mchele vikubwa. Usijali, ninavyo, ngoja nikupe, alisema Mangi. Mangi alinipa viroba vyangu, hakutaka mambo mengi. Nilivibeba nikaelekea nyumbani kwangu. Nilifika nyumbani nikafungua mlango na kuingia ndani. Nzi walijadi madirishani. Sasa ijao, nilijisemea, utajiri nao na mambo mengi. Nilifika nikamwaza yule chizi. Nilimshika kiunoni na kuanza kumtia kwenye kiroba. Alikuwa kashaanza kukakamaa. Aliingia kwa shida kwenye kiroba, nikamfata na mwanaye nikamdumbukiza pia kwenye kiroba. Niliema hapa, kilichobaki ni kwenda kuwatupa kwa kama mganga alivyoshauri. Nafikiri hata pale makaburini mida ya usiku hakutokuwa na shida, nilijisemea na kungoja saa ifike na muda. Nikaanza kufanya usafi ikiwemo kupulizia marashi ili harufu ikate taratibu, huku nikingoja muda ufike nikatupe maiti ile. Usiku wa saa 7 niliamka taratibu na kwenda kufungua mlango na kusoma mazingira kama naruhusu. Hakukuwa na mtu karibu maeneo yale. Basi nilirudi ndani nikabeba kiroba changu na kuanza safari ya kuelekea makaburini. Nilitembea kwa dakika 15 huku nikiwa na wasiwasi, lakini ghafla nikashangaa namulikwa na tochi.
Ikafuatiwa amri, simama hapo hapo ukijaribu kujitingisha na kufyatua ubongo. Da, nilijua leo tayari nimepatikana. Unadhani ni nani amemwona Shaibu? Yuko katika jambo lake la kukamilisha kwenda kutupa maiti ya chizi na mtoto, alafu ghafla akakutana na tochi na kuambiwa asimame. Unadhani ni nani na nini kitamkuta Shaibu? Mimi sijui. Kwa kupata majibu ya maswali, tukutane kwenye sehemu ya tatu ya simulizi yetu ya Utajiri wa Mateso. Kumbuka, msimuliaji wako naitwa Careen Steve ambaye anapatikana kwa simu namba 0621316026. Mimi na wewe tukutane wakati ujao. Bye.